Rubaba TV.
Bado Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko Hanang na anaendelea kuangalia madhara yaliyotokana na mafuriko, lakini pia kuweza kuwajulia hali majeruhi pamoja na kuwapa pole wafiwa wote wa mafuriko hayo. Sasa katika ziara yake pia ameweza kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika maeneo ambayo yameathirika, lakini licha ya hivyo pia ameweza kuzungukia mahospitali kuweza kuzungumza na watu ambao wamepata madhara kwa namna moja au nyingine. Sasa nakuletea hii video ambayo katika ziara yake, katika kuzunguka katika maeneo hayo, Rais Samia aliweza kukutana na moja wa wananchi ambao nao walikuwa ni wahanga wa tukio hilo, na jamaa aliweza kumueleza hali halisi, aliweza kumsimamisha na kuweza kumueleza hali halisi nini ambacho kimetokea na kueleza namna nyumba yake ilivyochukuliwa na maji, lakini pia namna majirani wake wote walivyoathirika na mafuriko hayo. Sasa nimekuwekea hapa kipande cha video ili uweze kuona na uweze kusikia moja kwa moja huyu mwananchi alichokizungumza na alichomwambia Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kuzungumza hayo, pia aliweza kumjulisha kwamba kwa sasa hawana popote na hawana chochote ambacho wanakitegemea. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona hapo pia ukaweza kutazama. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kupata video kadha wa kadha.
Wamepatikana miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana, lakini mmoja aliokolewa na ni majeruhi na alitibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo wao wameenda kuzika kule nyumbani Bashnet, miili miwili, mwili mmoja bado hajapatikana.
Poleni sana.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunaposimama hivi unavyoiona, hii ni makazi ya watu.
Mm. Mm.
Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani?
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona.
Mm. Mm.
Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Mm. Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hili kwa makusudi gani.
Ndio.
Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru. Hatuwezi kumlaumu.
Ndio.
Na hili si letu peke yetu. Mwaka jana, mwaka juzi lilitokea Malawi. Tukaenda kuwasaidia. Nimekwenda, hali ni kama hii. Tutafikiri hakukuwa na nyumba kabisa.
Ndio.
Na ni eneo kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kujua Mungu anatuletea kwa makusudi gani. Ni kushukuru na kuchukua tahadhari. Sasa maeneo ya maji tuyapishe, maji yachukue nafasi yake, si tukae pembeni. Yeah. Haya. Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Toka juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia. Lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa. Nikawapa maelekezo nini cha kufanya. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo leo nimerudi nikaona nije mwenyewe nione. Haya sasa ni tunasema ni matendo ya Mungu. Kwetu sisi ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokee, ni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana.